The conservation of the forest is beautiful here in Tanzania, and beekeeping is part of that conservation. You can keep bees in the forest and have the forest be productive. So we've had a very wonderful trip.
Huyu amekuwa ni rais wa Apimondia duniani akipita kuangalia ni kwa namna gani Tanzania ipo tayari kwa kongamano kubwa la nyuki duniani mwaka 2027. You are now leaving. Which message do you leave to Tanzanians and which message do you carry back to your friends from where you are coming from?
Okay, so the message I get is that the Tanzania people are warm, they're inviting. We should all want to come to Tanzania in 2027. So that's the first message. From outside, it'll be a beautiful place to visit. And the message I carry out to the people and my beekeepers around the globe is that, yeah, they won't be sorry that we come here in 2027. They'll see some very interesting styles of beekeeping and just to enjoy the country, to visit and take a vacation. Come here to vacation. It's beautiful.
Her Excellency, the President of Tanzania, Madam Samia Suluhu Hassan, has been following your trips all over the country. Now you are now leaving. Say bye to her and say any word you wish.
Okay. Her Excellency, it's been wonderful to be in your country. I apologize that I was late in coming and that we are not get a chance to meet in person. But again, Her Excellency, it'll be wonderful to see you in 2027, if not before. I have a small gift for her. It's a small gift from my own honey, which I produce myself. So yes, Her Excellency, we're looking forward to coming to Tanzania in 2027, build a new Congress Center, and we will come.
Pengine utayari na maandalizi ya kongamano hili kubwa la kidunia yakoje kwa sasa, mheshimiwa?
Utayari wa jambo hili ni mkubwa sana. Kwanza utayari unaanzia kwa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye jambo hili amelipa umuhimu mkubwa sana sana. Ameshatoa maelekezo kwenye mamlaka mbalimbali, taasisi mbalimbali, wizara mbalimbali kulishughulikia. Na sisi kama Wizara ya Maliasili ambayo ndio coordinator wa swala hili, tunashirikiana na wizara nyingine pamoja na taasisi zingine kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa, bila kusahau private sector.
Nishukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki, ambaye anayatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika nyanja ya uhifadhi na nyanja ya ufugaji nyuki na masuala yote yanayohusiana na utalii. Na viongozi wote wa wizara nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wametuguide na kutuongoza vizuri katika kumpokea mgeni huyu, mambo yote ambayo yamefanyika na wao wenyewe kushiriki moja kwa moja katika kushiriki kwenye shughuli ambazo mgeni huyu amezifanya. Lakini nikushukuru kwanza wewe binafsi Kadoshi TV, always on time, kwamba jambo hili umelichukua kwa upana mkubwa, umeliweka kwenye vyombo vya habari kwa kiwango kikubwa na kwa kweli katika kiwango cha hali ya juu sana.
Always on time. Yeah, I think we can do it. We can do it together. We can do it.
Thank you very much. Have a nice safari.
Okay.
Cheers.
Always on time.